Shule tatu za msingi katika jimbo la New York zimepiga marufuku mavazi ya kutisha, yani Halloween, yanayofanana na yale yaliyovaliwa na washiriki wa filamu za mwendelezo katika duka la filamu za mtandaoni, yani Netflix, filamu ya Squid Game, kwa kuhofia kuwa yanaweza kuchochea vurugu. Tamthilia hiyo ya kusisimua ya Korea Kusini inaelezea kuhusu hadithi ya watu wazima wanaoshindania zawadi za fedha kwa kucheza michezo ya watoto ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao ili kushinda. Maudhui yake yanatajwa kwenda kinyume na maadili kwa baadhi ya jamii na yamesababisha baadhi ya shule kuwatumia barua pepe wazazi wa watoto wanaosoma katika shule zao. Shule hizo zimesema mavazi yaliyotumika katika mchezo wa Squid katika hafla za shule hizo hayatofaa kabisa. Miongozo ya shule ya Fayetteville Manlius iliyopo katika jiji la New York katika taifa la Marekani inapiga marufuku mavazi ya Halloween yenye vitu vinavyoweza kutafsiriwa kama silaha na vile vya kuchukiza sana ama vya kutisha, na hiyo ni kwa mujibu wa msimamizi wake Dr. Craig Tice ambaye ameliambia shirika la habari la CBS News. Nchini Marekani, tamthilia hiyo imewekwa katika mtandao wa Netflix katika daraja la kuangaliwa na hadhira ya watu wazima, ikimaanisha kuwa filamu hiyo ya mwendelezo huenda isifai kabisa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 17. Lakini baadhi ya wazazi wanaripotiwa kutofurahishwa na marufuku hiyo ya mavazi hayo iliyotolewa na shule hizo, na kwamba ni vazi tu, cha kufanya usiruhusu watoto wako kutazama filamu hizo. Na hiyo ni kwa mujibu wa mzazi mmoja wa kike ambaye ameliambia shirika la habari la CBS. Wewe unazungumziaje kuhusiana na marufuku hiyo? Ni sahihi ama pengine sio sahihi? Kwa sababu filamu ni filamu na mavazi ni mavazi. Hiyo tunakuachia wewe, lakini cha kufanya weka komenti yako hapo chini utujuze kile ambacho wewe unakifikiria, halafu sie itatufikia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha. Shule tatu za msingi katika jimbo la New York zimepiga marufuku mavazi ya kutisha, yani Halloween, yanayofanana na yale yaliyovaliwa na washiriki wa filamu za mwendelezo katika duka la filamu za mtandaoni, yani Netflix, filamu ya Squid Game, kwa kuhofia kuwa yanaweza kuchochea vurugu. Tamthilia hiyo ya kusisimua ya Korea Kusini inaelezea kuhusu hadithi ya watu wazima wanaoshindania zawadi za fedha kwa kucheza michezo ya watoto ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao ili kushinda. Maudhui yake yanatajwa kwenda kinyume na maadili kwa baadhi ya jamii na yamesababisha baadhi ya shule kuwatumia barua pepe wazazi wa watoto wanaosoma katika shule zao. Shule hizo zimesema mavazi yaliyotumika katika mchezo wa Squid katika hafla za shule hizo hayatofaa kabisa. Miongozo ya shule ya Fayetteville Manlius iliyopo katika jiji la New York katika taifa la Marekani inapiga marufuku mavazi ya Halloween yenye vitu vinavyoweza kutafsiriwa kama silaha na vile vya kuchukiza sana ama vya kutisha, na hiyo ni kwa mujibu wa msimamizi wake Dr. Craig Tice ambaye ameliambia shirika la habari la CBS News. Nchini Marekani, tamthilia hiyo imewekwa katika mtandao wa Netflix katika daraja la kuangaliwa na hadhira ya watu wazima, ikimaanisha kuwa filamu hiyo ya mwendelezo huenda isifai kabisa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 17. Lakini baadhi ya wazazi wanaripotiwa kutofurahishwa na marufuku hiyo ya mavazi hayo iliyotolewa na shule hizo, na kwamba ni vazi tu, cha kufanya usiruhusu watoto wako kutazama filamu hizo. Na hiyo ni kwa mujibu wa mzazi mmoja wa kike ambaye ameliambia shirika la habari la CBS. Wewe unazungumziaje kuhusiana na marufuku hiyo? Ni sahihi ama pengine sio sahihi? Kwa sababu filamu ni filamu na mavazi ni mavazi. Hiyo tunakuachia wewe, lakini cha kufanya weka komenti yako hapo chini utujuze kile ambacho wewe unakifikiria, halafu sie itatufikia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.